Hey, Makosh. Makosh. Sasa kuajiri watu kama hawa. Si amelala na analala kama amekaa. Ndio maana anatafutanga Maasai hapa hivi.
Uende mashanja.
Wewe Makosh. Nini? Tulia. Makosh.
Ah, mkubwa.
Nilikuandika uje ufanye vitu.
Hapana mkubwa.
Eh? Unaanza kuleta dharau.
Hapana, unajua
Si unajua haujihurumia hata na hiyo uzee yako. Nikikufuta kazi sasa hivi utaenda kufanya wapi? Nani atakuandika na hii miaka yako?
pole mkubwa. Unajua jana si nilitoka hapa nikaenda kibarua na nikaenda wazazi, kulikuwa na meeting shule, so sikulala.
Usiniambie mambo yako. Kwani mimi nikuandike kazi alafu unaniambia umeenda kibarua. Ulienda kibarua saa ngapi na uko hapa mchana? Kumaanisha kazi hukufanya hapa jana, si ndio? Makosh.
Hapana, nasema si nilikuwa usiku jana.
Jana umekuwa hapa mchana. Nimekuandika kazi ya mchana. Alafu umesema ulienda kibarua. Makosh, jana venye siku hapa inamaanisha ulitoka hapo ukawacha gate ukienda kazi, si ndio?
Hapana mkubwa.
Aya, kufuli ya hii gate imeenda wapi?
Oh.
Kufuli imeenda mpaka nimekuja nimeingia ndani.
Nilisahau sikufunga, ndo hiyo. Ndo hiyo.
Makosh, unaacha gate yangu hivyo?
Pole mkubwa.
Sasa ndio unaona ufunge?
Pole pole mkubwa.
Ulikuwa unafunga mifuko ya nini?
Nilisahau.
Makosh.
Nilisahau mkubwa.
Unajua nimekuonea huruma sana, nimekuweka hapa kazi alafu unaanza usinipigie magoti. Magoti zako hizo sitaki. Yaani kuna wazee wengine. Unajua venye watu wanahangaika kutafuta kazi huko nje Makosh?
Najua mkubwa.
Makosh.
Yes. Nisamee, sitarudia tena mkubwa.
Makosh.
Nisamee.
Yaani umeniona mimi venye niko hivi, unajua nimepitia mambo mangapi mpaka nikajenga hizi nyumba.
Nisamee mkubwa.
Hizo msamaha zako utanijibu vizuri. Bado niko na kesi na wewe.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa mkubwa.
Wale mbuzi huko chini umewalisha?
Acha niende mkubwa.
Aya. Sasa wazee wengine sijui Wakenya wanatakanga aje. Yaani umehurumia mtu ako umri wa amefikia umri wa wazee, wa uzeeni. Alafu bado anafanya kazi yake venye yaani wanaudhi. Mtu hakufunga gate.
Idiot! You know that I know that you know that you are the one that mess.